Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la pili, kipindi cha Noeli, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 11 hadi ya 18, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 6 aya 45 hadi ya 52. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Marko. Baada ya watu 5,000 kula na kushiba, mara Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba. Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomwona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimwona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma. Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari za ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa mizito. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu wapendwa, karibuni tutafakari pamoja sehemu ya maandiko matakatifu tuliyotoka kuisikia hivi punde. Tuongozwe na ujumbe usemao, msiogope, upendo hushinda hofu. Ni maneno ambayo Kristo mwenyewe anatualika katika Injili ya leo, changamkeni, ni mimi, msiogope. Kwa maneno mengine, ujumbe wa leo unatualika tuishinde hofu kwa kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Leo maandiko, somo la kwanza kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote na Injili tuliyoisikia hivi punde, yanatualika tutafakari kuhusu hofu. Hofu ni nini? Hofu ni kihoro kinachosababishwa na matendo au matukio ya zamani, yaani ya nyuma, yaliyopita, yanayotusababishia sisi kuwa na sintofahamu ya matukio ama matendo ya sasa na yajayo. Katika maisha yetu sisi wanadamu, kunakuwa na nyakati za hofu, matumaini, mifadhaiko, kudondoka na mengineyo mengi. Kama ambavyo tumesema, leo tunaalikwa kutafakari kuhusu hofu. Wanadamu sisi tunakumbana na hofu nyingi. Mathalani, kiuchumi tunaweza tukawa na hofu ya kufilisika, ama kisiasa, kijeshi na kiutawala tunaweza tukakumbana na hofu za kushindwa. Kijamii tunakumbana na hofu za kunyanyaswa, kudharauliwa na kuonekana hatuna maana, ama sisi si chochote wala si lolote. Kiafya tunakumbana na hofu za kuugua ama kufariki mwili. Lakini kiroho ama kidini tunakumbana na hofu za kuangamia. Ndugu wapendwa, katika maandiko matakatifu siku ya leo, mimi nawaalika tutafakari kuhusu hii hofu ya mwisho, hofu ya kiroho ama ya kidini, yani hofu ya kuangamia mwili na roho, na tuone ni namna gani tunaweza tukaishinda hofu hii. Kimsingi, upendo wetu hafifu kwa Mwenyezi Mungu na kwa mpendwa jirani ndio unaotufanya sisi tujione ya kuwa ni wakosaji na wenye hatia, na hivyo tunajikuta tunaikaribisha hofu. Tunaposhindwa kutii amri za Mungu, tunajikuta ni wakosaji na wenye hatia, na tunaposhindwa kumpenda jirani mwenzetu, tunajikuta ni wenye hatia na ni wakosaji. Lakini katika somo la kwanza la siku hii ya leo, waraka wa kwanza Mtume Yohane sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 18 na zaidi hasa mstari wa 17 hadi wa 18, Mtakatifu Yohane anasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Anatualika sisi tupendane na kutofanyiana mambo mabaya ya kiburi, ya jeuri, kudharauliana, na hivyo hatutakuwa na hofu, kwa sababu daima wakati ambapo dhamiri yetu bado hii hai, Tunaposhindwa kutimiza upendo kwa Mungu ama kwa mpendwa jirani, dhamiri zetu huwa zinauma na tunakuwa ni watu wenye hofu. Hivyo tumtumaini Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni muweza wa yote, naye atatuonea huruma na kutuepusha na mabalaa yote na hofu zote zinazotuzingira na kutuzunguka. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumemwona Kristo anatembea juu ya maji. Kwa Wayahudi waliamini baharini ni makao ya mapepo, majini, mizimu na kila roho chafu. Na hayo tunayaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 20 hadi ya 23, ambapo ilikuwa ni siku ya tano ya uumbaji. Mwenyezi Mungu anasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Ni mtazamo kwa Wayahudi kwamba baharini kulikuwa kuna viumbe vikubwa na vya kutisha, yakiwepo manyangumi na samaki wa ajabu kama ambavyo tumetoka kuisikia hivi punde. Lakini pia tunaona mtazamo huo wa Kiyahudi tunaposoma Zaburi ya 74 aya 13 hadi ya 14, na mzaburi anasema, wewe umeipasua bahari kwa nguvu zako, umevivunja vichwa vya nyangumi juu ya maji. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani, awe chakula cha watu wa jangwani. Lakini pia mtazamo huo wa Wayahudi kwamba kwenye maji kuna viumbe vya ajabu na vya kutisha tunauona katika kitabu cha Nabii Isaya sura 27 aya kwanza. Katika siku hiyo Bwana, kwa upanga wako ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Lewiathani nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Ndugu wapendwa, hizo ni sehemu chache katika maandiko matakatifu zinazotuonyesha mtazamo wa Wayahudi ya kwamba katika bahari, yani kwenye maji, kuna nguvu za ajabu na za kutisha ambazo kwa Wayahudi zilikuwa ni hofu. Hata sisi katika mitazamo yetu ya Kiafrika tunafahamu, tumeshasikia mara nyingi masimulizi ya kwamba kwenye maji kuna nguvu za ajabu, nguvu za giza na mambo yote ya hofu yanapatikana pia baharini. Lakini leo Yesu anapokuja katika zamu ya 4 ya usiku, naye anaonekana anatembea juu ya maji, wanaogopa na wao wanafikiri ya kwamba ni mzimu umeamua kujitokeza juu ya maji. Naye anawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Kabla hatujamalizia tafakari ya leo katika ujumbe wa Yesu ya kwamba tuchangamke, ni yeye, tusiogope, napenda ndugu zangu tujikumbushe kidogo jinsi ambavyo siku ya Myahudi ilikuwa, ili tuweze kufahamu hii zamu ya 4 ya usiku ilikuwa ni wakati gani. Kwa Myahudi, katika mtazamo wa kiliturujia, yani mtazamo wa kiibada, siku ilikuwa na vipindi 8, kutoka kuzama kwa jua hadi kuja kuzama kwa jua kesho yake masaa 24. Kulikuwa na vipindi vinne ambavyo ndio tunaviita zamu 4. Zamu ya kwanza ilikuwa ni kuzama kwa jua hadi saa 3 za usiku. Zamu ya pili ni saa 3 ya usiku hadi usiku kati. Zamu ya tatu ni usiku kati hadi saa 9 za usiku. Na zamu ya 4 ni ile kuanzia saa 9 usiku hadi mawio ya jua, ni kama kwenye saa 12 hivi. Lakini baada ya usiku inafata zamu zingine 4 za wakati wa jua, ambapo zamu ya kwanza, yani zamu ya tano, inakuwepo baada ya mawio ya jua hadi saa 3 ya asubuhi. Zamu nyingine ya pili inakuwa ni kuanzia saa 3 asubuhi hadi adhuhuri. Zamu ya tatu ni kuanzia adhuhuri hadi saa 9 alasiri, na zamu ya 4 inakuwa ni kuanzia saa 9 alasiri hadi machweo ya jua jioni. Hivyo Yesu anapotokea, tunaongelea alitokea katika zamu ya 4, ambao ni zamu ya kuanzia saa 9 za usiku kuelekea mawio ya jua. Huu ni wakati ambao pia ni mzuri katika sala, na mara nyingi watu wanaopenda kusali hizi sala za saa 7, saa 8, saa 9 huwa wanatuambia ni sala zenye nguvu, kwa sababu ulimwengu unakuwa umetulia. Hivyo ulimwengu wa kiroho wakati ule unakuwa na nguvu. Na ukitaka kuongea na Mungu, ukiongea kwa wakati huu ni wakati ambao wanatuambia sala zetu zinajibiwa haraka.
Ingawa tunaongea na Mungu wakati wote na yeye yuko mahali pote, lakini kama unataka ujibiwe sala zako kwa haraka, jaribu kutumia wakati huu wa usiku. Lakini pia tunafahamu saa ya huruma ya Mungu saa 9 ya alasiri. Ndugu wapendwa, kwa kuhitimisha, tunapomwona Yesu anatembea juu ya maji, ina maana gani? Inamaanisha kwamba Yesu ana nguvu na atatuokoa katika hofu zetu zote, na hakuna pepo, jini, shetani wala nguvu yoyote ya kuzimu iliyo chini ya maji, katika maji, juu ya maji na popote pale, ambayo inaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Nini tufanye? Tumwamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ana nguvu na atatuokoa katika hofu zetu zote, katika kushindwa, katika utasa, katika magonjwa makubwa na madogo, ya muda mfupi na ya muda mrefu, magonjwa sugu na magonjwa ya kawaida, katika umaskini, katika vifo, katika madeni makubwa na madogo, katika nguvu zote za giza na za kishirikina, na katika yote ambayo kwetu ni hofu. Hivyo tunapoalikwa na Mama Kanisa kuwa mahujaji wa matumaini katika mwaka huu wa Jubilei, tuwe ni watu wa tumaini jipya, tumaini linalosukumwa na upendo kwa Kristo na nguvu yake na mpango wake mkubwa wa kutuokoa sisi kutoka utumwa wa dhambi na kutufanya watakatifu na wateule wa Mungu, ambao siku moja twende tukarithi ufalme wake katika mbingu na kiti chake cha enzi. Neno hili litutie moyo na tuamue kumwamini Kristo na kubadilisha mitazamo yetu na kuacha yale yote ambayo yanaendelea kutuweka katika mazingira ya hofu. Tupendane sisi na tuwapende jirani zetu na tumpende Mwenyezi Mungu. Kristo tumaini letu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele.